Anaitwa Dr. Mohamed Hamisi, Instagram anapatikana kwa official Mohamed _TZ, ni msemaji wa Simba VIP tawi expensive kabisa hapa Tanzania. Niambie.
Leo mnawakaribisha Coastal Union. Una matarajio gani kuelekea mchezo wa leo?
Matarajio ni makubwa, obvious, ukiangalia lesi za ubingwa zinakimbizana, michezo ni 30 ambacho kila mmoja kila mchezo anautumia kama fainali kuhakikisha kwamba anapata alama tatu ambazo zitamweza kumwezesha yeye kuendelea kukaa pale kileleni. Kwa hiyo ukiangalia michezo ambavyo inaenda sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana. Vilabu 16, kila kilabu kimejipanga kuondoka na ushindi kwa sababu kuna maokoto, maana yake kila kilabu kinataka kufika pahala. Ukiangalia hawa Coastal Union ya Tanga, wao wanataka nao kumaliza top 4. Timu zile nne bora juu ili waweze kwenda kucheza mashindano ya kimataifa msimu unaokuja. Sasa hawawezi kufika hapo, lazima wapambane na giant wakubwa kama Simba na Yanga na Azam na Singida Fountain Gate na watu wengine. Kwa leo wanakuja kupambana. Wanajua kabisa timu ya Simba ni bora, ni timu ambayo kwenye eneo la ushambuliaji wako vizuri, kwenye eneo la defensive tuko vizuri, kwenye eneo la kiungo katikati tuko vizuri. Wanakuja mkakati gani sisi hatujui, lakini sisi Simba kama tulivyo timu kubwa lazima tudhihirishe ukubwa wetu kwa wakubwa kwa vilabu kama hivi akina Coastal Union. Lazima tuwaoneshe kwamba hapa ni Dar es Salaam na Dar es Salaam ni Simba, Dar es Salaam ni Simba.
Yaani wana Simba mlituwakilisha vyema kule Zambia.
Shukrani sana.
Mwamba, nilikuona mwamba, unyama mwingi na unaendelea.
Tunashukuru sana, tulikuwa mwana mwingi ndio unaendelea. Shukrani sana Ngosha. Ngosha huyo jamaa wangu hana baya huyu, anaitwa Ngosha, ni mtu wa Simba, ni mtu kweli kweli kwa sababu anasupport Simba kila sehemu anakwenda. Shukrani sana ndugu yangu, tumerudi salama kutoka Ndola leo tunamenyana na Coastal Union ya Tanga ambayo ni bora. Wanajitapa kwamba wamesajili vizuri, wamesajili kutoka Kongo, wamesajili kutoka Ulaya, wamesajili kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini Ibrahim Kadabla, Ibrahim Gomba wamemchukua. Tunajua ni mchezaji mzuri kwenye eneo la ushambuliaji, lakini sisi Simba tumejipanga kwamba tuna wachezaji ambao ni quality wazuri ambao tunahisi makosa ambayo yalifanyika mchezo uliopita leo hatajirudia na tutakuwa na mchezo bora sana ambao utatufanya tupate magoli mengi sana hapo uwanja wa Uhuru.
Kweli kweli.
Mara ya mwisho dhidi ya hawa Coastal Union uwanja huu wa Uhuru tuliwafunga 3-0. Leo tunakwenda kuwapiga goli 5 ili warudi Tanga, waja leo waondoka leo kichwa chini.
Mchezo uliopita dhidi ya Power Dynamos, goalkeeper Ayubu alikuwa na makosa mengi sana. Kuelekea mchezo wa leo, ungependa labda kocha aendelee kumwamini Ayubu au arudi na Ali Salim?
Ayubu anatakiwa acheze kwa sababu ni mchezaji ambaye anatakiwa amtengenezee confidence. Mwalimu kama alimwamini mchezo uliopita pamoja na regardless makosa aliyoyafanya madogo madogo ya kibinadamu, lazima leo pia ampe nafasi ya kucheza ili aweze kutengeneza confidence ya mchezaji mwenyewe, goalkeeper mwenyewe asimtoe kabisa. Leo nitamani acheze na Ayubu Lekred ili amtengenezee confidence, sababu ndio mchezaji ambaye tumemsajili goalkeeper kuchukua nafasi ya Aishi Manula ambaye yupo nje mpaka mwezi wa 11. Sasa unajikuta kwamba lazima tumpe mazingira mazuri wezeshi ya ushirikiano ambayo yatamfanya aendelee kuimarika kila siku, kila uchwao, kama ambavyo wameimarika wengine wakina Ali Salim, wakina Aishi Manula, wakina Beno kabla hajaondoka na wengineo. Kwa lazima mwalimu ampe nafasi ili aendelee kupata ile confidence, ajione kwamba okay, pamoja na kufanya vibaya mchezo uliopita dhidi ya Power Dynamos pale mjini Ndola, lakini leo mwalimu tena ananipa dhamana nyingine, maana yake ni upendo na ni imani kubwa ambayo ameonyesha kwangu. Kwa hiyo nachotakiwa kumlipa mimi uwanjani ni kuwa na quality, kuwa mchezaji mzuri, kuwa na mchezo mzuri wa hali ya juu ambao utamfanya niamini kila uchwao. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho mimi nakiona.
Kuna msemo mtaani unatembea kwamba Simba na Coast ni kama marafiki hivi. Huhisi kwamba hiyo inaweza ikawa ni sababu mchezo wa leo kwenu ukawa mrahisi ukijumlisha na matokeo aliyopata wapinzani wenu siku ya jana?
Hapana, Simba na Coast ni marafiki wa kiushirikiano, lakini sio marafiki wa dakika 90. Unapokuja dakika 90 hakunaga urafiki. Urafiki dakika 90 unakuwa haupo. Kila mmoja anataka apate point 3, timu yake isogee pahala. Wao, mchezo wa leo ni mchezo mgumu, nimekwambia hapo awali, sio mchezo mwepesi na hakunaga game rahisi ambao Simba na Coast ameshawahi kucheza. Game zote ambazo Simba na Coast wanakutana ni game ngumu sana ambazo kila mmoja huwa atamani kushinda, isipokuwa quality ya uwanjani ndio huwa inaamua nani ashinde. Na obvious umeona Simba na Coast wamekutana mara nyingi, lakini Simba ameshinda mara nyingi zaidi kuliko Coast. Umeelewa vizuri? Kutokana na ubora wa Coast ya Simba dhidi ya Coast, na sio urafiki. Urafiki huwa haupo kwenye mpira wa ushindani ndani ya dakika 90.
Swali la mwisho kabla sijakuruhusu uende, Simba ina washambuliaji wengi sana. Nikikuuliza unitajie washambuliaji watatu ambao unatamani kocha wasimamishe leo pale mbele, utamtaja nani na nani na nani?
Jimmy Otosi, Haaland Bareke, Clatous Chama, Mamba Lusaka pamoja na Saido Ntibazonkiza kwa shape ya 4-3-3, kwa shape ya 4-4-2-3-1 ni Jimmy Otosi, Haaland Bareke kama namba 9, nyuma yake atacheza Clatous Chama, Mwamba Lusaka kama side 10 au namba 10, then pesa ya kushoto na kulia Willy Somonana pamoja na Kibu Dennis, Kibu Denga.
Bwana mimi nikutakie.